Ambazo watu wamekuwa nazo. Let's say mi kipindi naanza kujifunza masuala ya fasting, as you say, kuisikia sauti ya ndani kabisa inakuagiza kwamba labda kuna jambo linaenda kutokea mbele, you have to fast.
Ndio.
Ni vitu gani mtu anatakiwa kuvifanya kipindi cha fasting? You just fast au ni vitu gani mtu anatakiwa kufanya kipindi cha fasting?
Okay, according to my understanding, according to the revelation that I have, when you enter into fasting, cha kwanza unatakiwa kujiandaa your heart. You need to prepare moyo wako before God. Kama kuna vitu hivyo ambavyo umebeba, umemkosea Mungu, maybe kuna watu hujawasamehe. Cha kwanza, before you enter into that fasting, unatakiwa uombe msamaha kwa Mungu. You need to clean yourself. God has to cleanse your heart. Then when you enter into fasting, the most important thing is to have time to pray and to read the word of God. That's the most important thing. Because if you are just fasting without having the word of God, kusoma Biblia, you don't have time to pray, it means your fasting is not helping you. You're just killing yourself. Yeah.
Na.